Karibu kwa mara nyingine mtazamaji wa 69 Media TZ. Vipi, tayari umesha subscribe? Umebonyeza alama ya kengele?
Ndio.
Umefurahi au tayari usha subscribe mwenzetu?
Mi tayari.
Au umesubscribe ukajisubscribe na wewe?
Mi si tayari washani subscribe. Yaani mimi wenyewe tayari washani subscribe.
Huna baya.
Nipo tu pale. Kwa hiyo ni wao wenyewe.
Ndio.
Mimi sasa hivi sina nachokihofia, sina nachokiogopa.
Mambo ni hivi. Mambo yamenyooka.
Mambo yako hivi kwenye mstari.
We.
Yaani kama barabara ya Magufuli ile. Ya marehemu.
Ni Magufuli.
Yo, Magufuli.
Nimeipenda hiyo. Sawa, karibu kwa mara nyingine hapa tumzungumzie bibi harusi wetu mpya. Bado ni bibi harusi unajua eh?
Hajachina bado.
Bado hajachina bado. Japo
kwani zile piko piko yale makeup zishaondoka sasa hivi.
Lakini bado ndoa hata mwezi bado ching.
Kwani siku 7 zile za honeymoon zimeisha? Zimeisha.
Zimeisha ndio. Toka ile radi.
Maradi, mamvua, mambo mengi.
Sawa, sisi hapa tuko kumzungumzia Gigy Money baada ya harusi yake kufanyika, tayari yupo kwenye ndoa, japo tunajua ni ndoa changa, lakini amezungumza mengi. Gigy Money bwana alibahatika kufanya interview na waandishi wa habari, akazungumza jinsi gani ambavyo ndoa imembadilisha. Sasa hivi haendi club, hanywi pombe, na kuna watu pia amewapunguza kwenye maisha yake.
Kwa hiyo kile kitu ambacho alikuwa tunasubiria akizungumze kwamba kimaliza Ramadhani kwa tunasubiria Gigy Money aongee, mnaelewa? Kwa hiyo ndo hiki kwamba sasa hivi hanywi pombe,
Ndio hiki kazungumza haendi club,
havuti shisha
na vitu vingine vinavyochochea kichwa kuchangamka.
Kwa hiyo klabu pia haendi. Kwa hiyo mama nyumbani kaolewa.
Gigy Money ameamua kuwa mama, yani ameamua kuwa mama, kuwa mke.
Mpishi wa nyumbani. Mama mpikie bwana, si ndio? Ukiolewa lazima kuna baadhi ya miko uifate.
Mimi naona kama bado mapema sana kuweza kumwamini Gigy jamani.
Mapema nini wakati mwenyewe kashaongea?
Sawa, mbele ya safari watu wana nini ligi?
Wanabadilika.
Wanarudigi walikotoka. Ndio nashangaa ndoa mwezi mmoja. Hatumwombei hivyo, ndoa mwezi mmoja chali.
Kwa upande wangu, kwa Gigy Money kama ameamua kuachana na hivyo vitu vyote, ameamua na maamuzi yake, kwa sababu tulikuwa tuko attention sana, kwa tunasubiria kwamba alishawahi kuongea baada ya Ramadhani atakuja kulipua mabomu au atakuja kulipua majipu.
Ndio majipu yenyewe.
Kulipua siku ndio kutumbua.
Kutumbua.
Kwa hiyo tulikuwa tunajua kwamba Uncle T alikuwa na ugomvi na Gigy Money.
Na Gigy, yes.
Tukasema Gigy Money itakuwa atakuja kumtumbua nani? Uncle T, kutokana na zile story ambazo zilikuwa zipo.
Uncle T.
Tumeona jana sijui juzi aliongea Gigy kwamba sasa hivi amekuwa ameachana na mambo ya miadarati, ameachana mambo ya pombe.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi yeye ni mama wa nyumbani.
Wa nyumbani.
Kama yeye ameamua kusema hivyo, unajua siku zote ukitaka kuacha vitu sio lazima utangaze. Umeelewa? Sijui mimi naacha, kila mmoja akajua kwamba Gigy Money tena kaacha kitu fulani.
Yes.
Tabia zako ndo zitakuonyesha kwamba wewe umeacha ama hujaacha.
Haujaacha.
Na mchunguze Gigy Money wa kipindi hiko ambako hajaolewa na alikuwa anatumia kabla ya Ramadhani na sasa hivi.
Ndio.
Unaelewa? Tumeona yuko sawa, dresi zake yuko vizuri, anaongea vizuri, anajielezea vizuri, na kwenye kujielezea sio shida zake. Siku zote Gigy Money anajua kuongea, Kiingereza kiko pale. Mimi sijaona haja yeye kuongea kwenye mitandao ya kijamii kwamba mimi nimeacha hivi vitu.
Ndio.
Labda haja nayo yeye, labda ile umuhimu wa kutangaza nao yeye, lakini mimi sijaona kwamba kuna umuhimu mimi kwamba nimeacha kitu fulani.
Wa kusema hivyo. Si unajua kawaida ya wasanii, watu maarufu kuweka vitu vyao public. Yaani wamezoea mitandao ndio, yani mitandao ndio inaongoza maisha yao.
Yeah. Mimi sina doubt na yeye, lakini ndio maana mimi nikasema kwa upande wangu sijaona kama una umuhimu yoyote yeye kutangaza kwamba mimi naacha kunywa pombe, naacha kwenda club. Unaachaje hivyo vitu? Pombe sawa, naweza nikasema, lakini kama unakumbuka tulikuwa tunazungumza Siku few days ago tulikuwa tunazungumza kuhusiana na Gigi, tumeizungumzia sana story yake kuhusiana na Gigi kuolewa na nini na nini na mambo mengi.
Yeah.
Lakini tukaja tukazungumza kuhusiana na maisha yake ya muziki, kwamba muziki anaofanya si uhuni, umeelewa? Anaweza akaacha vitu vyote, akaacha kunywa pombe, akaacha, lakini muziki ni starehe ambao ni biashara yake ambayo inampa mahitaji ya umuhimu.
Ndio.
Anaachaje kwenda club wakati yeye anategemea muziki?
Ndio.
Kwa hapo unaona kama kuna sitofahamu ambayo mimi naiona. Kama ataenda club, ataenda atafanya show. Tunaamini wasanii wengi bila steam za pombe kichwani hawafanyi, bila steam za pombe kichwani hawafanyi show.
Stimu zimelipiwa.
Hujamsikia Nay wa Mitego anakuambia hivyo?
Ndio.
Yani mpaka kidogo abusti, kichwa kidogo akisisimue, ndipo akipanda kwenye stage anajiona yeye tena ndo yeye, yani stage yote anaitawala.
Yeah.
Ana haki yake ya kuzungumza kwamba atoenda club, atokunywa pombe, lakini mimi mantiki yangu naweka pale pale, sikuona haja ya yeye kuongea kwenye mitandao.
Kuweka wazi hicho kizungumza.
Kwani ukiacha kitu si watu wanajua tu sasa hivi Gigi kabadilika.
Unatulia tu.
Na hasa kama kitu kama pombe ndo kabisa sio kitu cha kusema mimi naacha.
Alafu mwisho
Bora tu kae kimya.
pombe haiachwi hiyo tu.
Yani bora usitangaze kwa watu kwamba mimi bana naacha sinywi pombe, nimeacha kunywa pombe. Yo bwana, sikwambie mtu pombe ni shetani mwingine.
Na siku tu kutangaza kuacha. Yaani ndio unafungulia bomba.
Acheni jamani, acheni. Waliopita kwenye hizo njia nadhani wanajua. Waliopita kwenye hizo njia mpaka sasa hivi na ukiacha mshukuru sana Mungu. Muombe sana Mungu kwa sababu tunaamini kwenye maisha yetu sisi ukiwa hujatumia stimu, yani umekuwa hujatumia stimu ya aina yoyote, unakuwa uko vizuri kiukweli.
Ila ukianza
Kimwili, kibodi, kiakili unakuwa uko sawa.
ndio.
Lakini ukianza kutumia steam unabadilika, yani unakuwa kama jini.
Unabadilika, unakuwa kama jini.
Kama jini.
Unatembea kizombi zombi.
Maana yake sisi tunawaona mifano ya walevi, tunaona mifano ya watu ambao wanatumia mihadarati, tunaona.
Yes.
Yaani hakuna cha kukificha hapo. Gigy Money wa sasa hivi sio tofauti na Gigy Money wa mwanzo. Gigy Money alikuwa akiongea sura imejikunja. Yaani anaongea. Mungu nipe mimi sije kanipa mshiparo.
Lakini Gigy Money wengi wanaamini kwamba hawezi kubadilika. Mi naona kama anaweza kubadilika. Kuna watu maarufu wengi sana wamebadilika.
Na ndio maana anasema ambao wana imani kwamba Gigy Money habadiliki, wakae na imani yao.
Na wamebadilika kweli.
Hujamsikia Chidi Benz?
Kwa hiyo pia tumpongeze bwana Tariki kuja kwenye maisha ya Gigi.
Yeah.
Amechangia, huenda pia akachangia mabadiliko japo ya muda mfupi.
Mimi nikimwangalia ni Tarik, eh?
Yeah, bwana Tariki.
Nikimwangalia huyo Tarik ni kijana kama mimi. Umeelewa? Na ni mwanamuziki, anafanya muziki na maisha yake nahisi ana biashara nyingine nahisi. Maana huwezi kuwa na Gigy Money tu afu kasema eti una biashara ya muziki. Hiyo ni uongo. Afu muziki yenyewe ndo kakupa yeye. Umeelewa? Hilo jina yenyewe ndo nadhani mimi nilikuwa simjui hata huyo Link, sio ndo Tarik, Lick Tonis ndo jina lake analotumia hilo.
Alik Tonis. Yeah.
Kwa simfahamu kiukweli. Lakini nimekuja kumfahamu baada ya kuona hizi skendo za Gigi pamoja na yeye mwenyewe, masuala kuoana nini, mambo ni mengi.
Drama drama.
Baadaye ndo tukaja tukasikia hiyo ngoma na kitu tupate taarifa kwamba alikuwa anaimba before, alikuwa anafanya muziki na nini.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo na kwenye kukutana kwao wamekutana kwenye moment hizo hizo. Lakini naamini kwamba yule Lick Tony ana mzigo kidogo.
Pesa ipo. Kumbe
Huwezi kukaa na Gigi alafu una kitu.
kama una hela. Si Gigi akikupenda si anakuweka tu ndani.
Anakuweka ndani. Gigi gani huyo?
Gigy Money.
Gigi wewe ushamuita Gigy Money. Yaani asikwambie mtu mwanamke yoyote, sio Gigy Money tu. Hii inaongea hii specific. Maana yake nini specific?
Yaani hii inaongea, hii inaifafanua.
Mwanamke yoyote ambaye anakuwa na mahusiano na mwanaume, Mwanaume lazima kwa namna moja ama nyingine uwe na vitega uchumi.
Kweli.
Yaani vitega uchumi ni lazima. Haijalishi unafanya vitega uchumi halali, bandia au sio halali.
Hata kama mimi nakuzidi pesa
Yaani
lakini at least na wewe unaingiza kitu.
si ndio iko hivyo? Si ndio ndio? Kwa hiyo tunaona kabisa kuna una uhakika yule mwanamke wako kumcontrol au kukontroliana kwa vile ambavyo nyinyi mnataka. Kwa sababu ukiwa na kibunda au ukiwa na vitega uchumi, mean that kwamba wewe unaweza ukalala hata nyumbani ila hela ikawa inaingia, si ndio?
Ndani.
Kwa sababu una duka la simu, una duka la nguo, umefungua mgahawa, umefungua labda dizi online, sijui una biashara ambazo una boda boda, unawatuma, umeelewa? Sasa hivi ujue vitega uchumi vipo vingi, na hasa kwetu hapa Tanzania. Kikubwa una kipato tu, umeelewa? Kwa hiyo unaweza kuafford pesa yako kutokana na vitega uchumi ambavyo wewe umeweka. Hiyo itakuwa haitokusumbua. Kwa maana hata mtoto akihitaji kitu unajua kabisa mzunguko wangu mimi kwa mwezi duka lile la vioo kutakuwa kunaingiza milioni 2. Ukikusanya ukija huku labda kwenye bodaboda kwa kila siku labda 15,000. Ukitoka yani hivyo unakusanya. Yani sasa hivi hamna kazi. Yani sasa hivi ni kuweka vitega uchumi. Una vitega uchumi vyako ambavyo ndo vinavyokuingizia hela every time every day. Kwa hiyo kwa Rick Tonis kwa hapa Bongo nahisi ana vitega uchumi tofauti tofauti na watu havijui.
Ndio.
Kwa sababu naamini amekutana na watu wengi mpaka kukutana na Gigi. Kwa hiyo Gigi kama kampa jina tu, na tutajua vitu vingi baadaye baada ya muda kuenda kuona Gigi Money na mahusiano yake na ndoa yake ime grow up kiasi gani.
Yeah.
Kwa hiyo tuone.
Sawa, sisi tunakaa tusubiri tuone alichokizungumza Gigi kama kweli amebadilika ni kweli. Maana tunaona wastaa wengine wanapofunga tu ndoa wanaahidi kubadilika, lakini kuna wengine hawabadiliki. Iwe kimuonekano, kimavazi, lifestyle zao na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Na kuna watu wengine pia walimzungumzia Gigi, wamesema ndio kwanza mtoka kuolewa juzi, bado anavaa vile vijivazi vyake. Kuna vazi alivaa bwana, kifua kiko nje. Watu wakazungumza pia wakasema, he, ndio huyu aliyesilimu, amekuwa Muislamu.
Hayo ni maisha. Hayo ni maisha. Mimi niligundua kabisa kwamba Gigi hawezi kuyabadilisha.
Mavazi. Watu walitegemea watamuona na mashungi.
Hapana. Mimi sikutegemea kuona kwamba Gigi kwenye swala la mavazi atabadilika. Tumwangalie kwa Nandy. Si ndio mifano watu walioolewa hao?
Yeah.
Nandy muangalie, sijui sasa kidini na inakuwaje. Lakini naamini kwa wasanii inakuwa kama ni fashion. Ni stylish yenyewe wanasema. Kwa maana ukimwona Gigi Money kavaa dress code fulani au dress gauni nini, inawezekana pia kuna mdhamini pale yupo, kwa sababu si mtu maarufu, mtu anajulikana na muda wote yeye anapotembea anatembea na hela. Umeelewa? Kwa hiyo ukimwangalia Nandy unaweza ukasema anaweza kabadilika. Umeelewa? Lakini the way dress zake kodi na tumeona kaenda kufanya mpaka Fashion Week Ufaransa, umeelewa, kwa sababu ya mavazi yake. Kwa hiyo mimi kwenye swala la mavazi huwezi kumvisha mashungi, huwezi kumvisha mabaibui for all the time kwamba Gigi Money akitaka kwenda kufanya interview.
Mimi na assume. Na assume Gigi Money akiwa klabu na abaya.
Na haiwezekani, kitu ambacho hakiwezekani. Wewe umeona tu kwenye birthday ya nani ya Juma Lokole alivyoenda pale, gauni lake mpasuo kama kawaida.
Yeah.
Mimi nimechukizwa na makeup, kazidisha sana. Yaani makeup mpaka yani kama kajisiriba, yani makeup imezidi.
Watu wanakimbia uzee, watu wanazeeka.
Sasa watu waamini kwamba, mimi naamini kwamba unapiga makeup kwa wanawake, nadhani hii ndo elimu hiyo anayo. Mimi sinaga hiyo elimu. Lakini sisi wanaume ukipaka zile makeup ukipitiliza, huwa tunakuzodoa. Unajua ile yule bora hata asingepaka ile makeup. Yaani bora hata angekuwa vile vile. Sometimes kuna mabibi harusi wanapaka makeup mpaka wanasema
Mpaka bwana harusi alifika akasema, huyu ndio wa kwangu kweli huyu.
huyu ndo yeye huyu.
Ndio niliyemchumbia juzi huyu.
Yaani anazidi noma sana. Hao ambao wamejifunza au ambao wana elimu ya mambo ya makeup wajaribu kwenda na Na time tell au vipi?
Alafu asilimia kubwa watu maarufu ndio iko hivyo, waga wanabugi sana kwenye makeup.
Yeah, kwa sababu huwa hawaridhikagi.
Alafu wanapania.
Yaani Kupania kitu ndo mbaya.
Yaani kwamba nikamzidi fulani.
Mbaya sana.
Kwa sababu si wanashindana hao.
Sasa kwenye hiyo makeup nilivyoona Gigy Money, ile makeup yake mara huko na wekundu kapitiliza, yani kama huku mweupe, sura ile ya Gigy Money kama imeondoka uhalisia fulani ambao mimi nimeuzoea.
Kichwa cha habari kinasema makeup ya Gigi ya mkwaza Ching.
Nimpe pole sana.
Sikuwepo na wala sijui kuhusiana na hiyo taarifa. Sikuwepo.
Nimpe pole sana.
Ndio, Mrs. Iliki.
Mrs. Pamoja na niwape pole kikweli kwamba kwa upande wangu mimi Gigy Money sina makosa naye. Ameingia kwenye ndoa, watu tume appreciate.
Tumwombee heri.
Na jambo zuri. Kwenye swala la mavazi pia mimi sina doubt naye. Naamini kwenye masuala ya mavazi wanaovaa mavazi wengi kuliko hata yeye. Na sasa hivi mimi naamini atakuwa atajitahidi sana kulinda ile brand ya mavazi yake tofauti na mwanzo. Umeelewa? Ya hatuwezi kuanza kuyaongelea tena yale ya mwanzo.
Alafu msimu huu sasa kabadilisha dini jamani.
Yashapita.
Tumesahau.
Kwa hiyo tusha forget vile vitu vya zamani. Tuko kwenye vitu vipya. Kwa hiyo
tushafungua kurasa, mambo ya zamani yalishapita. Maisha mengine sasa tunayaanza na tunamwambia Gigy Money heri kama kweli kaamua kuwa mke awe mke bora kweli, asije kabadilika.
Sasa mbona kama umeka kama nini mambo mengi wakati ni mke wa mtu. Kama kweli ameshakuwa ni mke.
Sawa.
Au hajaolewa?
Amekuwa haya.
Ameolewa hajaolewa?
Ameolewa. Amekuwa mke, basi akubali kuwa mke, aishi kwenye mazingira ya mke, awe na majukumu kama mke, si ndio?
Ndio.
Tunaomba heri ndoa yao isivunjike, na kama haya ameamua kubadilika, kama kweli umeamua kubadilika Gigi, kama ulivyozungumza, basi badilika kabisa. Sisi tena tukakuona tena Gigi tena kwenye maklabu tena huko na kiglasi cha whisky hapo, uelewi, umepanda juu ya meza kama kawaida yako, hatuelewi. Maana kuna wakati tunaambiwa tabia ni kama ngozi ya mwili, kuibadilisha huwezi.
Unapobadilisha dini kuna misingi ambayo unaambiwa. Unatakiwa uwe makini sana na mumeo, lakini mumeo mkumbushane kwenye kuswali swala tano, mkatazane mambo mabaya, umeelewa, mfanye mambo mema, umeelewa, yani ili ndoa yenu iendelee kudumu. Yani kuna ushauri na saa mwingi pale kama mnaenda kupima ukimwi yani.
Sawa, sisi tunakuachia nafasi yako wewe kuandika maoni yako.
Hivi so, ni ukimwi au ni VVU?
Kwenda kupima virusi vya ukimwi.
Virusi vya ukimwi.
Virusi vya ukimwi.
Sawa sawa.
Sababu vinaanza virusi, alafu anakuja ule vikikomaa inakuwa ukimwi.
alafu ndo Takuja nayo mada hapo.
Ni sawa na kuanza uji, baadaye ukikubali unakuwa ugali.
Kabisa.
Sawa. Nafasi ni yako kuandika maoni yako hapa kuhusiana na kile ambacho tumezungumza hapa. Gigi adai kwamba ameapa kuwa amebadilika, tayari ameingia kwenye utu uzima, kwa hivyo mliomzoea zamani sio yeye tena. Yule Gigy Money.
Gigy Money sasa hivi hataki tena shobo.
Sasa hivi ni Gigiliki.
Na mshobokea mimi peke yangu. Tutakuwa na shobo naye.
Si shemeji yako?
Shemeji kwa nani?
Si Tariki naye umetoka sehemu moja huko.
Katoka Zanzibar.
Huko huko Kizimkazi kwa mama. Paje, paje.
Na akiniona mimi na kichoea kabisa, kichoea chenyewe.
Sawa, mimi hapa ni Sami Baby, lakini niko na ndugu yangu ya Mzanzibari mwenzangu.
Jamani. Wazanzibari oe.
Oe.
Wazanzibari tumeivamia Bongo.
Sasa mimi ninachokipendea kwenye Wazanzibari ni chakula tu. Kwenye chakula hapo waga hamjui kujinyima.
Masotojo.
Yaani Mzanzibari hata kama anaishi maisha magumu vipi yuko lazima ale vizuri.
Na maisha yetu. Kiukweli mimi naamini sana. Watu ambao hawajapata nafasi kutembea Zanzibar huwa wanaogopa sana boti.
Na mimi nikiwemo.
Yaani watu wa mikoani, watu wa Dar es Salaam, wa Dar es Salaam kidogo wajanja. Wajanja wana kwa sababu ni masaa mawili tu.
Kutana na sisi Wasukuma.
Wanaogopa. Yaani kwamba mtu anapanda boti lakini anaogopa maji. Yaani anakutana na yaani maji sijui hata niekeje.
Mimi sitaki hata muhehe atafiri kwenye boti, maana chelewi kujiua.
Ile boti. Mimi naogopa. Sijui nafikaje. Naambia sikiliza ndugu yangu, masaa mawili tu.
Natembea juu ya maji.
Mimi siwezi. Nini wewe? Sasa wewe angalia. Kuna boti, umeelewa? Kuna ndege, usafiri.
Sasa kwenye ndege hapo ndio.
Mimi mwenzenu hapa paka nimefika hapa miaka hii hapa. Nashukuru Mungu sana. Swala la boti alinipi tabu.
Ndio, na ndege pia ikusumbua.
Ndege ndo sijawahi, niseme ukweli. Yaani kama atatokea mdhamini bwana mzee Chingi na kupandisha ndege na kupeleka Zanzibar, tashukuru kwa sababu sijawahi kupanda ndege. Kwa hiyo nikipanda ndege itakuwa ni mara ya kwanza.
Okay.
Umeelewa bwana, kupanda ndege. Na sio kama nitakuwa mshamba. Yeye kwanza siku ambayo naambiwa bwana utaenda kupanda ndege. Siku hiyo kwanza dress code zangu Yaani kwamba yule mtu ambaye anahakikisha mimi, yaani anatoa hiyo support, unaenda kupanda ndege, unaenda nyumbani Zanzibar, si ndio?
usisahau headphone.
Hakikisha nimevaa, nimeng'aa, nimependeza. Maana yake hakikishe yeye sio mimi, kwa sababu mimi uwezo wa kuafford ticket ya ndege sina. Umeelewa vizuri? Labda baadaye baada ya miaka 7 huko 8.
Hey, Ching, mbona unajitabiria mbali hivyo? Sema hata mwaka huu hauishi, sema tu.
Inshallah baada ya lakini naamini kwamba lazima ajipange.
Inshallah, Ndio.
Yaani kwamba Ching bana unapanda ndege, kwa hiyo yeye ndo mdhamini na mimi nitakuwa kama balozi. Naambia mwanangu, yani hakikisha nimevaa, nimeng'aa, nimependeza. Yani hata nikishuka pale Zenji. Umeelewa? Mimi ujue uzuri zaidi mtaani kwetu sio mbali, nikitoka bandarini pale kama nimepanda boti bandarini pale, mimi naweza nikatembea hata kwa mguu mpaka mtaani kwetu.
Wewe ushindwi.
Kwa sababu mimi mtoto wa Uswahilini, mimi nimezaliwa kwa Ani. Umeelewa? Watoto wa kwa Ani najua wanangu akina Hussein Milito najua tunafahamiana, sasa hivi yuko Dubai. Umeelewa? Mwanangu mmoja hivi sasa hivi ana saluni yake inaitwa Stone Town, iko Magomeni kwa Tumbo of course. Huwa ndo naenda pale. Anajua kabisa kwamba siku nikitoka hapa nikiingia Zenji, anajua kabisa mtaani kinawaka kinanuka. Na sasa hivi tena mambo ni mengi, muda ni mchache.
Tunakimbizana.
Hivyo yani.
Sawa, sisi tunamaliza Ching, si ndio?
Kwani kuna kitu tulibakisha hapa?
Hamna. Nilikubakisha wewe tu.
Kama hakuna kitu kilichobaki.
Ila njaa mbaya sana. Basi bwana.
Yo, bana, hii hapa ni The Gossip Table.
Ila Ching leo.
Yeah, mimi naitwa Ching the baddest, ndimu mtumbadi baba lao, baba watote. Of course tumepiga story kuhusiana na Gigy Money pamoja na story zake kwamba anasema bana mimi ameacha kunywa pombe, ameacha kwenda club.
Na kuna marafiki amewapunguza.
Yeah, na jambo zuri, unajua kuna baadhi ukifika kwenye hatua fulani lazima watu wapunguze.
Kabisa.
Wapunguze washikaji zako. Comment hapo kwa sababu naamini shida yako nikiweza kuitatua shida yako for timing na wewe utakuja kusaidia shida yangu.
Kabisa. Ya ndio maneno ya Ching. Saidia unaposaidiwa. Mwagilia pale ambapo unapapalilia.
Na kutoa ni moyo, sio tajiri.
Ukishindwa subscribe. Sawa, sisi tunamalizana na wewe hivi kwa hili kwa wakati huu hapa. Bye bye.